Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji, majina yangu naitwa Mchungaji Jofrey Daudi, mchungaji wa kanisa la TAG Global Christian Church. Niko hapa mji wa Kahama, mji mzuri kabisa wa kibiashara. Karibu sana wewe ambao unataka kuwekeza kutoka sehemu mbalimbali. Ni mji ambao unakuwa spidi zote. Kwa hiyo karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Na kanisa letu aliko mbali sana kutoka mji, ni kilomita 3 kutoka Kahama mjini kufika kanisani kwetu. Karibu sana na Mungu akubariki. Tunaendelea na somo letu la mfuko wa dharura, na leo ni siku yetu nyingine, na ikiwa sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu hii natamani sana ujue faida za kuweka mfuko wa dharura. Kama hujui faida, inaweza ikawa shida sana kujua maana yake nini. Sasa kuna huyu mwandishi nguli ambaye anaandika vitabu vingi vya masuala ya uchumi na ujasiriamali, anaitwa Mseko Kidede. Yeye aliandika na kusema, ukifanya jambo lenye faida kuna faida utapata, na ukifanya jambo lenye hasara kuna hasara utapata. Kwa hiyo unaona kila kitu kina faida na hasara yake. Mesco Mdee anaandika hivyo. Kwa hiyo ukizijua faida za kuweka mfuko wa dharura, itakusaidia sana sana sana. Hivyo nimekuandalia faida kuu 4 za kuweka mfuko wa dharura. Faida ya kwanza, unapoweka mfuko wa dharura itakusaidia kutatua changamoto kwa wakati. Unapoweka mfuko wa dharura itakusaidia kutatua changamoto zako kwa wakati unapoweka mfuko wa dharura. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinaweza zimedumu kwa miaka mingi, miaka 5, 4, 6, 7, haujaweza kutatua shida yako. Lakini pia unahitaji mtaji ili uingize kwenye biashara yako, haujaweza kuweza kutatua. Lakini pia kuna majanga mengine ambayo yametokea, haujaweza kutatua. Miaka 10 sasa hivi unazeeka, lakini hujaweza. Muda unaenda, wakati unaenda, majira yanatembea, lakini hauwezi ukatatua. Nini? Kwa sababu haujajua kwamba kuna faida kubwa sana unapoweka mfuko wa dharura. Unaweza ukatamani msiba umetokea nyumbani, unategemea ukimbie, hauwezi ukakimbia kwa sababu hauna hela. Kwa hiyo jifunze kuweka mfuko wa dharura ili utatue changamoto zako kwa wakati. Faida ya pili, unapoweka mfuko wa dharura, nini kinatokea? Kuishi kwa amani. Unapoweka mfuko wa dharura inakusaidia sana wewe kuishi kwa amani. Hautaishi kwa amani kama hauna mfuko wa dharura. Tumeona kule akiba, lakini pia angalia na dharura pia bado inakuhusu kutunza. Inapotokea dharura imetokea, unakimbilia kwa nani? Unaenda kwa nani akusaidie? Wote wanakuangalia tu. Lakini ukiwa na tabia ya kuweka mfuko wa dharura inakusaidia sana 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 kuishi kwa amani. Hivyo basi nakushauri leo anza kuweka mfuko kwa ajili ya dharura. Lakini faida ya tatu ya kuweka mfuko wa dharura, mfuko wa dharura inaweza ikawa mkombozi katika majanga unayopitia. Inaweza ikawa mkombozi katika majanga unayopitia. Majanga unayopitia. Yako majanga mengi sana unayopitia. Sema tu basi hauna muda wa kuweza kumwambia ndugu yako au rafiki yako, lakini yako majanga mengi sana rafiki yangu, wewe unaniangalia unayoyapitia, ambayo ukweli kabisa yangelifaa wewe mwenyewe yatatue, lakini hauna uwezo. Umebaki kusema Mungu anajua, Roho Mtakatifu anajua. Sasa sisi wapendwa tuliookoka ndio sisi, Roho Mtakatifu anajua nini. Jiandae mapema kila kitu na maandalizi, weka maandalizi, alafu utaona Mungu anatenda kazi kupitia hapo. Faida ya nne ya kuwa na mfuko wa dharura, husaidia familia isiyumbe. Narudia tena, faida ya nne ya kuwa na mfuko wa dharura, husaidia familia isiweze kuyumba, isiweze kuyumba. Kwa hiyo unapojitahidi sana kuwekeza katika mfuko wa dharura, inakusaidia sana familia. Kuna wakati ambao familia inaweza ikayumba, wewe hauna amani, lakini pia shauku yako pia imeisha.
Unatafuta mtu wa kukusaidia, hayupo. Hivyo basi utajisababishia kwamba familia inayumba kwa sababu hauna mfuko wa dharura. Ndugu yangu, katika siku ya leo haujachelewa sana, bado uko sehemu sahihi, na kuomba sasa uamue kuzingatia ya mambo. Weka uwezo wa kuweka akiba, lakini pia andaa pesa ya kuweka mfuko wa dharura. Haya mambo makubwa mawili yatakusaidia sana katika maisha yako. Basi una jambo lolote, usiache kushare nami. Unaweza ukasubscribe hiyo channel hapo juu, lakini pia ukashare na wenzako na ukaandika comment yoyote ile. Niko tayari 24/7 kukusaidia katika masuala mazima ya akiba na dharura. Mwaka 2025 ni mwaka wa kazi. Na kutakia mafanikio mema. Mungu akubariki. Amen.